Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa ashabi dhawi shirafil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Waislam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalalu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, leo tutaingia katika kitabu chetu pia ukurasa nambari 89 katika hadithi ya chini ya pili kutoka chini. Anasema waqala an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam, amesema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, man qaraa qul huwallahu ahad, mtu yoyote atakayesoma qul huwallahu ahad hina yadkhulu manzilahu, wakati anapoingia nyumbani kwake, basi nafaqatil faqra an dhalika almanzila, watu wa nyumba hiyo wataepushwa na ufukara. Man qaraa qul huwallahu ahad hina yadkhulu manzilahu, mtu atakayesoma qul huwallahu ahad mara moja tu wakati anapoingia nyumbani kwake, basi nafaqatil faqra an ahli dhalika almanzila, wataepushwa na ufukara watu wote wa nyumba hiyo. Waljirani, na majirani zako wote waliokuzunguka pale, Allah atawaepusha na ufukara utakaposoma qul huwallahu ahad mara moja tu wakati unapoingia nyumbani kwako. Soma sura hii ili Allah akuepushe na ufukara na majirani zako na watu nyumbani kwako, ili Allah awaepushe na ufukara insha Allah. Tumombe Allah atujalie kheri, atubariki na darasa hizi ziwe ni mwanzo mwisho unazifuatilia ili upate faida nyingi insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.